Bana, habari za wakati huu. Naomba niweke jambo moja clear au niweke sawa jambo moja. Unajua hapa katikati kuna watu wamekuwa wakinishambulia sana kwenye mtandao wa kijamii, wanaongea maneno makali dhidi yangu, wananichafua na hao watu wanafahamika na wanasimba wenzangu ambao wanajinasibu ni kwa jina la influencer. Kunishambulia mimi kwa lengo la kunidogosha au kunidhalilisha haisaidii chochote, lakini mimi najua mengi maovu na uozo wao mwingi naujua. Sasa nimevumilia, nimechoka. Kuna mmoja aisha kuposti akatuandika mimi na GB takataka hawa. Kuna mmoja anaposti anaongea hiki anaongea hiki, wanajijua hicho kikundi cha watu wanajijua. Sasa ukimya sasa basi, na mimi nataka niamue kuwajibu sasa. Kuna siku nitaongea mambo yanayohusu wao mazito ambayo najua kwa ushahidi, dunia itasimama. Kuna watu watanichukia. Leo mimi nasemwa vibaya, wananiposti wanapotaka, wanaposti video wanazotaka, wanaongea maneno makali ya kunichafua dhidi yangu mimi, lakini kuna siku nimeandaa nitazungumza rasmi. Kuna watu watanichukia na sitaki mtu yoyote anilaumu baada ya hapo, nitazungumza. Asante sana bana. Habari za wakati huu. Naomba niweke jambo moja clear au niweke sawa jambo moja. Unajua hapa katikati kuna watu wamekuwa wakinishambulia sana kwenye mtandao wa kijamii, wanaongea maneno makali dhidi yangu, wananichafua na hao watu wanafahamika na wanasimba wenzangu ambao wanajinasibu ni kwa jina la influencer. Kunishambulia mimi kwa lengo la kunidogosha au kunidhalilisha haisaidii chochote, lakini mimi najua mengi maovu na uozo wao mwingi naujua. Sasa nimevumilia, nimechoka. Kuna mmoja aisha kuposti akatuandika mimi na GB takataka hawa. Kuna mmoja anaposti anaongea hiki anaongea hiki, wanajijua hicho kikundi cha watu wanajijua. Sasa ukimya sasa basi, na mimi nataka niamue kuwajibu sasa. Kuna siku nitaongea mambo yanayohusu wao mazito ambayo najua kwa ushahidi, dunia itasimama. Kuna watu watanichukia. Leo mimi nasemwa vibaya, wananiposti wanapotaka, wanaposti video wanazotaka, wanaongea maneno makali ya kunichafua dhidi yangu mimi, lakini kuna siku nimeandaa nitazungumza rasmi. Kuna watu watanichukia na sitaki mtu yoyote anilaumu baada ya hapo, nitazungumza. Asante sana.